Na kipi kitakachokujulisha ya kuwa hapa ni wapi? Hapa si kwingineko, hapa ni chuo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutoke hapa kwa pamoja, twendeni tuendelee na ile jaula yetu, mzunguko wetu, utalii wetu wa kimataifa wenye baraka ya hali ya juu. Twendeni tena tukaizuru Suratu Yasin, sura iliyotukufu kabisa, sura iliyo nzuri kabisa, sura iliyobarikiwa, iliyofikia pahala kuitwa kila kitu kina moyo, na moyo wa Qur'ani ndiyo Suratu Yasin. Ndugu zangu, Ijumaa iliyopita tulikuwa tukiishi na anwani ya khutba isemayo kijiji kilichoangamizwa kwa ukelele. Na aya hizo tulikuwa tukiishi kuanzia aya nambari 13 katika Suratu Yasin mpaka aya nambari 29, katika aya iliyoanza na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh jaahumul mursalun. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh jaaha almursalun. Katika aya hizi ndugu zangu kuna visa vitatu. Kisa cha kwanza kabisa, qissatu ashabil qarya, kisa cha watu wa kijiji kilichokuwa kikiongozwa na mfalme dhalim na mtawala dhalim aliyepotea akapotosha, badala ya kumwabudia Mola wa haki, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, yeye akawalazimisha na kuwataka watu wake wote kwa ujumla wakiongozwa na yeye mpotovu mkubwa, wakawa wanaabudia masanamu kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kisa cha kwanza ni kisa cha kijiji hicho. Kisa cha pili ni kisa cha wajumbe watatu wa Allah waliotumwa kwa wana wa kijiji hicho. Kwanza Allah anasema idh arsalna ilayhim ithnaini, kwanza kumbukeni pindi tulipowatumia wajumbe wawili, mitume wawili. Kisha akasema fakadhabuhuma fa'azzazna bithalith, waliwakadhibisha, waliwapinga, waliwafanyia upinzani. Allah akasema tukawatia nguvu mitume wale wawili kwa kuwaongezea mtume watatu. Maajabu yaliyoje ndugu zangu, kijiji kidogo kabisa, lakini Allah amewatumia mitume watatu. Mtume wa kwanza anaitwa Sadiq, wa pili anaitwa Saduq, wa tatu anaitwa Shamun. Kwa hivyo kisa cha kwanza qissatu ashabil qarya, kisa cha pili qissatu almursalina thalatha, kisa cha wajumbe watatu waliotumwa kwa wana wa kijiji hicho. Kisa cha tatu kisa cha mtu aliyekuwa akiishi kando kando mwa mji kule maeneo ya milimani, huyo na yeye Qur'ani imempa nafasi yake. Naam, idhan qissatun fiha thalatha qisas, ni kisa chenye visa vitatu ndani yake. Na leo tutaishi na kile kisa cha mwisho katika visa hivyo vitatu, na ndani ya kisa cha kijiji kilichoangamizwa kwa ukelele. Ndugu zangu Waislamu, huyu mtu alikuwa ni nani aliyetoka maeneo ya milimani huko mashambani kijijini?
Jina lake ni nani? Cheo chake ni nini? Kazi yake ni nini? Na alikuwa dini gani? Kwa nini aliwatetea wajumbe wa Allah? Na hatima yake ilikuwaje? Ili tuseme hayo na mengine, tuisikilize sasa hichi kisa cha mwisho ndani ya anwani ya khutba iliyosema kisa cha kijiji kilichoangamizwa kwa ukelele. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin ittabi'u man la yas'alukum ajra ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Wama liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. A'attakhidhu min dunihi aliha in yuridni ar-rahmanu bidur in yuridni ar-rahmanu bidur la tughni anni shafa'atuhum shay'an wala yunqidhun inni idhan lafi dhalalin mubin inni amantu birabbikum fasma'un. Qila adkhulil janna qila adkhulil janna qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Wama anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas samaa wama kunna munzilin. In kanat illa sayhatan wahida fa idha hum khamidun. Ya hasra ya hasratan ala al-ibad ma ya'tihim min rasul illa kanu bihi yastahzi'un. Visa vitatu ndani ya kisa kimoja, ndani ya anwani isemayo kisa cha kijiji kilichoangamizwa kwa ukelele. Ndugu zangu, sasa tupate kumjua huyu kiumbe aliyetajwa katika aya zote hizi nilizowasomea. Huyu bwana, man hadha ar-rajul, ni nani kwanza huyu mtu? Wama qissatuhu, kisa chake ni kipi? Hadha ar-rajul yusamma, alikuwa akiitwa Habib. Habib ndio jina lake. Na ukichunguza katika historia na tarikhi ya Uislamu, wenye majina ya Habib walikuwa na misukosuko, lakini walikuwa na imani ya hali ya juu. Katika zama za Mtume Muhammad alipojitokeza mwehu mmoja, fyatu mmoja, mwende wazimu mmoja, tahira mmoja, akadai kwamba yeye ni mtume na kuandika barua kwa Mtume Muhammad akimwambia min Musailima rasulillah ila Muhammadin rasulillah, kutoka kwa Musailimatu al-Kadhab Mtume wa Allah kuelekea kwa Muhammad mtume wa Allah. Nataka nikujulishe ya kuwa mimi na wewe tunashirikiana katika utume. Nusu ya ardhi ni ya kwako, nusu nyingine ni ya kwangu. Mashariki ya ardhi ni yako, magharibi niachie mimi. Lakini nyinyi Makuraishi ni wachokozi, Muhammad unaniingilia katika mipaka ya utume wangu. Huyu bwana, ndugu zangu, barua aliyojibiwa na Bwana Mtume Muhammad, Mtume aliandika tu min Muhammadin rasulillah, kutoka kwa Muhammad mjumbe wa Allah, ila Musailimata alkadhab, kuelekea kwa Musailima msema uongo. Kisha akamwambia assalamu ala man ittabaa alhuda, amani imwendee juu ya yule aliyekubali kufata uongofu. Innal arda lillah yurithuha man yashau min ibadihi wal aqibatu lilmuttaqin, hakika ya ardhi ni ya Allah, atamrithisha mtakaye katika waja wake, na mwisho mwema ni kwa ajili ya Allah. Barua ile alipewa Habib al-Ansari, kijana barobaro mdogo mwenye umri wa miaka 18. Alipofikisha barua ya Bwana Mtume Muhammad, Musailimatul Kadhab akachukia vya kutosha kabisa, akaiva, akasema tazameni Makuraishi hao, nimempa cheo chake, nimeandika kutoka kwa Musailima mjumbe wa Allah kuelekea kwa Muhammad mjumbe wa Allah, nimekiri kwamba Muhammad ni mjumbe. Tazama barua yake Muhammad inasema kutoka kwa Muhammad mjumbe wa Allah kuelekea kwa Musailima msema uongo. Kachukia sana. Hatimaye sera yao ilikuwa mjumbe hauawi, lakini alimkamata Habib na kumweka ndani. Alimkata vipande vipande mwili wake, sikio la kulia, kisha likafata la kushoto, kisha ikafata pua, kisha ikafata midomo. Hatimaye amekufa huku akisema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kisa cha Habib ndugu zangu ni kitamu sana, alafu kirefu kidogo, kwa hivyo sitaki iwe khutba yangu. Kwa jina la huyu bwana anaitwa Habib. Kazi yake wana wachuoni wametofautiana juu ya kauli 4 mpaka 5. Wako waliosema kana najaran, alikuwa fundi kapenta selemala. Wako waliosema kana habbalan, alikuwa mtengeneza kamba. Wako waliosema kana qasaran, alikuwa dobi. Wako waliosema kana iskafan, alikuwa fundi viatu. Kauli yenye nguvu, alikuwa ni fundi wa mbao, fundi seremala. Hadha rajul akafa ala al-asnami 70 sanatan yarjuhum wa yasaluhum an yakshifu anhu ma bihi min durr. Aliweka itikafu kwa masanamu ya mji, masanamu ya kijiji kile, alikuwa akiabudia kwa muda wa miaka 70. Habibu huyu miaka 70 alikuwa akiweka bezi chini ya masanamu, akiyabembeleza huku akiamini kwamba hawa ni waungu. Alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa ukoma ambao ulimaliza mwili wake wote. Kwa hivyo miaka yote 70 kwa akili yake alikuwa akiyaomba pengine wanaweza wakamponya ugonjwa wake. Alikuwa mfanya biashara, biashara yake alikuwa, faida yake alikuwa akiigawanya nusu mbili. Nusu anailisha familia yake na nusu anaitoa sadaka. Muda mrefu baada ya kukata tamaa ya kuwa miaka 70 hawa mabwana wameshindwa kunisikiliza, akawa anamtafuta Mola wa haki. Ndipo aliposikia kuna wajumbe wa Allah wamekuja watatu, Sadiq na Saduq na Shamun. Ndipo ndugu zangu alipoanza kuwakimbilia wajumbe na mitume hao wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, sikiliza Allah alivyonukuu hichi kisa, akasema kwenye Qur'ani tukufu, wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a, na akaja mtu mbio kabisa kutoka upande wa mbali wa kijiji, huku akisema, enyi watu wangu, qala ya qaumi ittabi'u almursalin, enyi watu wangu wafuateni hawa waliotumwa kwenu.
Akawa campaign manager wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaanza kuelezea mitume, utadhani aliishi nao muda mrefu. Akasema, ittabi'u man la yasalukum ajara, wafuateni hawa ni watu wa haki, ni wajumbe kutoka kwa Allah, hawataki chochote, hawataki ujira, hawataki bakshish, hawataki chochote kitu kutoka kwenu. Hawa wamekuja tu kuwafikishia ujumbe wa Allah. Wahum muhtaduna, hawa wameongoka. Kisha akaanza hapo hapo kubadilika. Suali, alijuaje kama hawa ni mitume wa Allah? Suali la pili, alijuaje kama hawa hawachukui ujira kwa mtu? Wafasiri wanasema alipofika tu haja kurupuka, aliwafata kwanza kutaka kujua private, kutaka kujua sera yao. Akawahoji, bakshishi yenu ngapi? Aliwauliza maswali kidogo ya mitego, mitume wakawa wanacheka, wakasema hatutaki chochote kutoka kwenu. Na hii ndiyo kauli mbiu ya mitume na wajumbe wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sura Shuara ukisoma, Allah amenukuu kauli mbalimbali ya wajumbe na mitume wake. Allah anasema kupitia kwa mitume mbalimbali kuanzia Nuh mpaka wa mwisho, fattaqullaha wa ati'un wama as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Hakuna mtume ambaye amekuja kwa watu wake isipokuwa alikuwa akiyasema maneno hayo, akiwaambia watu wake fattaqullah, mwogopeni Allah, mcheni Allah, wa ati'un, na nitiini mimi, nisikilizeni mimi. Kisha kauli mbiu ya wajumbe wa Allah wote kwa ujumla, wama as'alukum alayhi min ajrin, mimi mtume fulani sijaja kwenu kwa ajili ya kutaka ujira kutoka kwenu, in ajriya illa ala rabbil alamin, hakika si vinginevyo ujira wetu sisi upo juu ya mlezi wa walimwengu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qalaha Nuh, maneno hayo aliyasema Nuh. Wa qalaha Hud, maneno hayo aliyasema Hud. Wa qalaha Saleh, maneno hayo aliyasema Saleh. Wa qalaha Lut, maneno hayo aliyasema Lut. Wa qalaha Shuaib, maneno hayo pia ameyasema Shuaib. Nenda ndugu yangu kafanye jaula fupi ndani ya Qur'ani tukufu katika suratu Shuara, utaona kauli mbiu ya wajumbe na mitume wote wa Allah walikuwa wakiwaambia watu wao, hatuhitaji ujira kutoka kwenu, ujira wetu upo juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu, alipoanza kuwauliza baadhi ya maswali akajiridhisha, hawa ndio mitume wa Allah na huyu ndio Allah niliyekuwa nikimtafuta, na sasa mimi nimeshapona ugonjwa wangu. Kisha akawa sasa mtu wa tauhid, mitume wamekaa kimya wanamsikiliza yeye akiwatetea, akasema wama liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un, enyi watu wangu, nina nini mimi? Kwa nini nisimwabudu yule aliyeniumba mimi na kwake nyote mtarejeshwa? Aattakhidhu min dunihi aliha, je, nijifanyie miungu mingine badala yake yeye? In yuridni rrahmanu bidurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'a, basi nataka nikwambieni ya kuwa huyo Mola wangu ambaye ni Arrahman akihitaji leo kunidhuru mimi Habib fundi seremala, basi miungu yenu haina uwezo wa kuzuia madhara ya Allah asinifikie mimi. Kisha akasema wala yunqidhun, wala hawawezi kuniokoa na chochote. Haya nimeyajaribu miaka 70. Nyinyi mnajua mimi nina ukoma wa miaka mingi sana, hali yangu mbaya.